فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuchinja kwa kutumia mkono wa kushoto? Yasalu sailu hal yajuzu istimalu alyadi alyusra fi dhabhi? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Alaslu fi alashiyai alibahatu hatta yathbuta alhadhru. Jawabu ni kwamba asli ya vitu au mambo ni kuhalalika mpaka ithibiti hali ya kukatazwa. Lakini juu ya hayo, fi hukmi dhabhi qad istahabba alulamau an yakuna dhabhu bilyumna. Katika swala hili la kuchinja kwa kutumia mkono, je, wa kulia au wa kushoto ni bora zaidi? Au kwa maana, je, inaruhusika kutumia mkono wa kushoto katika kuchinja? Jawabu ni kwamba maulama wamependekeza zaidi ya kwamba kuchinja kuwe kwa kutumia mkono wa kulia. Sababu ziko mbalimbali. Moja katika hayo, kama thabata fi alhadith anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yu'jibuhu tayammunu fi kulli shay au fi umurihi kulliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda zaidi kutumia mkono wa kulia katika mambo yake mengi, isipokuwa mambo maalumu yale ambayo yanahitaji kutumia mkono wa kushoto. Hiyo ni mojawapo katika sababu za kusema kwamba kutumia mkono wa kulia ni aula zaidi. Lakini vile vile wanasema maulama ya kwamba istimalu al-yumna fi dhabhi fihi aktharu raha lidhabiha, kwamba kutumia mkono wa kulia katika kuchinja basi kunaweza kumpa yule mnyama anayechinjwa au ndege anayechinjwa kumpa raha zaidi, yani katika utulivu na kumwondoshea ile hali ya kumuumiza na kumshughulisha zaidi katika hali ya kumchinja. Kwa hivyo natumia hali hiyo inapelekea kupata takhfifu zaidi katika kumwadhibu. Lakini kama ikiwa mtu amezoea na hawezi kutumia isipokuwa mkono wa kushoto, basi fa inna dhalika jaizun wala ba'sa bihi, basi hilo linajuzu kwa sababu hakuna kinachosababishwa kukatazwa au kuharamishwa kutumia mkono wa kushoto katika hali ya kuwa kuna mahitaji maalum au haja maalum. Hiyo ni hali maalum, lakini bora zaidi na aula ni kutumia mkono wa kulia. Wallahu ta'ala a'lam.